Idha almar'u lam yalbas thiyaba min at-tuqa takallaba uryana walau kana kasiya. Wa khairul khisali al-'abdi ta'ati rabbih wala khaira man kana fihi lillahi asiya. Wa qala ta'ala watazawadu fa inna khaira zadi taqwa wattaquni ya ulil albab. Wapenzi mliohudhuria katika kongamano lililobeba anwani mbili ya mawaidha na dua, akina baba na akina mama, akina dada na akina kaka, hatuna budi sote kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambaye yeye kwa fadhila zake na rahma zake ndio ametuchunga chunga na kutukusanya mahala pamoja na kuwafikishwa kusikiliza maneno yake Allah na kumuomba Allah kwa majina yake. Kufanya hivi si kwa ujanja wetu. Wapo wengi miongoni mwetu, wengine saizi wapo hospitalini wanapumulia gesi, wengine wapo makabrini, wengine wanaandaliwa safari ya makabrini, wengine hawana aina yeyote ya dharura. Tunao na wanatupita mabarabarani. Pengine kutupita kwao wanatuona sisi ambao tumekusanyika hapa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, maneno yake na kumuomba kwa majina yake, wanatuona sisi hatuna kazi ya kufanya. Hilo lisitukatishe tamaa, kwa sababu Allah anasema innal ladhina ajramu kanu minal ladhina amanu yadhhakun wa idha marru bihim yataghamazun wa idha inqalab ila ahlihim inqalab fakihin. Mwenyezi Mungu alishayajua haya. Sisi ambao tumepata bahati ya kukutanika hapa na kusikiliza maneno ya Allah na kupeleka shida zetu kwa Allah, hatuna budi kumshukuru Allah kwa uchache wa shukrani, kusema alhamdulillahi rabbil alamin. Wapenzi Waislamu na wapenzi katika Adamu, leo napenda kuishi pamoja nanyi katika maneno yaliyozungumzwa na Allah tabaraka wa taala ndani ya Qur'ani al-Karim. Ba'da billahi minash shaitani rajim. Ya ayyuhalladhina kafar la ta'tadhir al-yawm innama tujzauna ma kuntum ta'malun. Sadaqallahu al-azim. Oh mankind who didn't believe with good acts, you cannot make amends for today. Assuredly, you are going to be requited what you used to do. Allah subhanahu wa ta'ala katika maneno haya anasema, ya ayyuhalladhina kafar, enyi ambao mmekufuru. Akina nani waliokufuru? Waliokufuru ni wale ambao haki wameifanya analogy na wenyewe wakaamua kuishi kidigital. Manake walichagua batili wakaweka mbele ya nyuso zao na haki wakaweka nyuma ya migongo yao. Ya ayyuhalladhina kafar, enyi ambao mmekufuru, la ta'tadhiru al-yawm, leo hamna nafasi ya kutengeneza nyudhuru. Inama, hakika si vinginevyo, tujizauna ma kuntum ta'malun, mtalipwa yale mliokuwa mkiyafanya duniani. Katika dunia iliyoumbwa na Mwenyezi Mungu, watu wamefanya mengi.
Wakati wa Nabii Adam mpaka wakati wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, mengi yamefanyika. Allah atakwenda kuyalipa hayo siku moja tu kwa cheo chake na uadilifu wake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haya maneno atakwenda kuyazungumza siku ya Kiyama. Idha waqafa al-abdi fi mawqif yadahi Allahi maula, atakaposimamishwa mja mbele ya kisimamo, itakaposimamishwa mja katika kisimamo kilichopo mbele ya Mwenyezi Mungu Subhana, wakati huo ardhi imebadilishwa, si ardhi hii ambayo tunakanyaga sasa, ni ardhi nyingine. Lakini wakati huo mahala lilipojua mpaka zitakapokuwa tosi za wanadamu ni wahida dhiraa, dhiraa moja tu, manake sentimita moja. Wakati huo hakuna kivuli cha turubai, hakuna kivuli cha baraza, hakuna kivuli cha mti, hakuna kivuli chochote kile. Kivuli ni arshi yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wakati huo kutokana na kisimamo tutakachokipata pale juani, watu watakuwa wanatiririkwa na majasho kulingana na wingi, ukubwa na uzito wa madhambi yao. Kuna wengine watatiririkwa na majasho mpaka magotini, kuna wengine watatiririkwa na majasho mpaka viunoni, kuna wengine watatiririkwa na majasho mpaka vifuani, kuna wengine watagubikwa na majasho hawataonekana kabisa. Jasho la mwanadamu likitoka kwenye mwili wake likidondoka ardhini, jasho lile litakuwa linachemka kama maji yanavyochemshwa na hita. Hiyo ni siku ngumu. Dhalika yaumu taghab. Hiyo siku Allah anasema yauma tamuru samau maura, siku mbingu zitakwenda mbio na kuchanika chanika. Watasiru aljibalu saira, na milima itakatwa itapeperushwa. La yasal hamimun hamima, siku hiyo jamaa hatakuwa na msaada kwa jamaa yake. Yauma yaj'alu alwilda nashiba, hiyo siku kutokana na uzito wake mpaka watoto wadogo wataota mvi. Hiyo sio siku ya kusikilizwa na kubakishwa tu kiwanjani, ni siku ya kusikilizwa na kufanyiwa maandalizi. Katika hali ya namna hiyo, tumesimama juani, majasho yanatiririka, joto la Jahannam linarambaramba kwenye uwanja wa hukumu. Watu katika namna ya kutapatapa, ndipo atakaposema maneno haya: Mwenyezi Mungu, sisi hatukuwa na habari juu ya siku hii, hatukuletewa mjumbe wa kutuonya juu ya siku hii. Kwa kuwa Allah alishawaleta mitume, alishawaleta maswahaba, aliwaleta tabiina, tabi'i tabiina na wanachuoni. Atasema la ta'tadhiru al-yawm, leo nyie hamna la kujitetea, innama tujizauna ma kuntum ta'malun, nyie mtalipwa tu yale mliokuwa mkiyatenda duniani. Wapenzi katika dua, tanqasim tafsiru al-Qur'ani bil aqwali wal a'mal. Tafsiri ya Qur'ani imegawika katika kauli na matendo. Allah subhanahu wa ta'ala anazungumza aya hii kwa maneno. Sasa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam anazungumza, anatafsiri matendo yatakayokuja kutokea. Katika hadithi iliyosimuliwa na Abi Huraira, Mtume anasema sayati arba'at nafarun yawm alqiyama, watakuja watu wa aina nne siku ya Kiyama, makundi ya watu wanne siku ya Kiyama. Awaluhum, mtu wa kwanza katika hao, alghaniyun, atakuja tajiri aliyepewa mali, aliyemilikishwa mali, aliyeneemeshwa mali.
Wayakunu fakir, lakini mtu wa pili atakuja maskini. Wayakunu sakima, lakini mtu wa tatu atakuja mgonjwa. Wayakunu a'ma, lakini mtu wa nne na wa mwisho atakuja kipofu. Wakati huo kama mchungaji Kesi akiwa kishati ya timu, alhamdulillah, raha. Mtu wa nne atakayekuja ni kipofu. Nini wanakuja kufanya watu hawa? Mtume anasema fayakumuna inda Allahi wa hum yabukun. Hawa watu watasimama mbele ya Mwenyezi Mungu akiwa wanalia. Kwa nini wanalia? Endelea kuishi nami katika darasa hii. Mwenyezi Mungu atakufaidisha na maneno haya. Tuseme insha Allah. Kwa nini wanalia? Wanalia kwa sababu tayari walishakata tamaa ya wao kuingizwa katika rahma za Allah. Kama Mwenyezi Mungu anavyosema ndani ya Quran, wa yawma taqumu sa'atu yublisul mujrimin, and on the day when the hour rise, the guilt people will be desperate in God's mercy. Siku ambayo kiyama kitasimama, waovu wote watakata tamaa ya kuingizwa katika rahma za Allah. Na hawa watu wa aina nne hawa walishajijua wana nafasi gani siku hiyo, ndiyo maana wanalia. Katika kile kilio kutakuwa na maneno anamwambia Allah subhana, yasikilize haya maneno, alafu sikiliza nini Mungu atafanya kwao. Mtume anasema fayakulu ghaniyu, wa kwanza tajiri atasema ya Rabbi, ewe Mola, ana kuntu ghania, mimi nilikuwa tajiri, wa anta staghnaitani bimali, na wewe ndio ulionitosheleza, ulionitajirisha, ulioneemesha kwa kunipa mali. Malaktu almala fi mashriq wal maghrib, nimemiliki mali mashariki na magharibi yake. Mimi nilikuwa na petrol station zangu, nilikuwa na yadi zangu, nilikuwa na maduka yangu, nilikuwa na supermarket zangu, zote nilikuwa na miliki mimi. Wa kuntu mashghulun bihuquqi amwali, lakini sikupata hata muda kukuabudu. Kwa sababu gani? Nilikuwa nazishughulikia mali zangu. Falamma qadha, akimaliza tu hayo, faidha qada, akiyamaliza hayo, fayuta indahu Suleiman, ataletwa mbele ya tajiri huyu Nabii Suleiman, aliyekuwa tajiri, aliyekuwa mfalme, lakini pia mtume wa Allah. Fayaqulu Allahu ta'ala, Mwenyezi Mungu atamuuliza tajiri huyu, a anta kunta ghaniya min hadha, hivi wao ulikuwa tajiri zaidi kumpita huyu Suleiman? Ma'dhiraka ghairu maqbul, udhuru wako leo sio wenye kukubaliwa. Hoja ya tajiri hapo ishapanguliwa, hoja ya tajiri ishakufa kifo cha kawaida. Wayaqulu ghaniyu, sasa na maskini naye atamwambia Allah, ya Rabbi, ewe Mola. Wayaqulu fakir, maskini atamwambia Allah, ya Rabbi, ewe Mola, ana kuntu fakira, mimi nilikuwa masikini, wa anta fakartani, na wewe ndio ulionifakirisha mimi, ulionifanya kuwa maskini. Ma malaktu shay'a fi hayatu dunia, sikumiliki chochote katika maisha duniani. Kuntu mashghulun ala tilka alhali, kuntu mashghulun ala maishatan dhanka. Mwenyezi Mungu, I was so bankrupt on complicated life, nilikuwa mimi mtu wa hali ya chini kutokana na maisha magumu ulionipa. Kwa hivyo sikukuabudu kwa sababu nilikuwa ninashughulishwa na maisha ya dhiki. Faidha qada, akiyamaliza hayo maskini, fayuta indahu Isa bin Maryam, atapelekwa mbele yake Nabii Isa mtoto wa Maryam. Huyu alikuwa maskini, na umaskini aliyokuwa nao huyu bwana mpaka ulikuwa unafika wakati baada ya kufikisha neno la Mungu alikuwa analala milimani chini ya miti ya mizaituni. Leo wewe maskini unalala ndani, unalala chumbani, unalala kitandani, tena unajizungushia neti kwa kujihifadhi na mbu, kwa kukosa kula siku mbili zinakupita ibada. Kiyama kikifika ukamwambie Mungu, wa kuntu mashghulun ala maishatan dhanka. Basi Allah atauliza kwa maskini huyu, A anta kunta fakira min hadha, hivi wewe ulikuwa maskini zaidi kuliko huyo? Wa hakadha sakiman, na hivyo hivyo mgonjwa. Naye atasimama atamwambia Allah, ya Rab, ana kuntu sakima, e Mwenyezi Mungu, mimi nilikuwa mgonjwa. Wa anta btalaitani bisukmi, na wewe si ndio umenipa mtihani kwa kunipa maradhi. Kuntu mashghulun ala tilka alhali, wallahi sikukuabudu kwa sababu nilikuwa ninashughulishwa na ugonjwa, ugonjwa ulinikamata sikuweza kuabudu. Fa idha qadha, akiyamaliza haya, fayuta indahu Ayub, ataletwa mbele yake Nabii Ayubu.